Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, kikosi cha Simba Sports Club leo Disemba mosi kimerejea salama ndani ya ardhi ya Tanzania mara baada ya siku ya jana Novemba 30 kutoka mji wa Jos, Nigeria, na leo kilianza safari pale Abuja kabla ya kutua pale Addis Ababa na kisha kuibukia uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro International Airport. Wawakilishi hao wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Plateau United kwenye mchezo wa awali hatua klabu bingwa barani Afrika. Mchezo huo ulichezwa Novemba 29 ukiwa na ushindani mkubwa ndani ya dakika 90 huku ukitawaliwa na matukio mengi ya nje ya uwanja ikiwa pamoja na kuzuia tukio hilo kurushwa kwenye televisheni mubashara. Baada ya ushindi wa mchezo wa kwanza, Simba wanatarajiwa kurudiana Disemba 5 uwanja wa Mkapa kwenye mchezo wa pili, ikiwa itashinda itasonga mbele kwenye hatua ya mtoano. Mratibu wa Simba ndugu Abbas Ali amesema kuwa wachezaji wote wapo salama, jambo linalowapa nguvu kupambana kuelekea mchezo wao wa pili ambao wanaamini utakuwa ni wa ushindani mkubwa. Lakini sambamba na kikosi hicho kutua katika nchi ya Tanzania kutokea pale nchini Nigeria, zipo taarifa kuhusiana na Simba kuweza kupeleka malalamiko kunako shirikisho la mpira barani Afrika CAF kutokana na kuvunjwa kwa baadhi ya sheria na taratibu katika mchezo wao wa awali dhidi ya Plateau United uliofanyika katika uwanja wa New Jos maeneo ya pale nchini Nigeria. Sasa taarifa hii imekaaje? Taarifa hii nimeipitia kwenye mitandao mingi ya kijamii, lakini pia nimeipitia kwenye mitandao mikubwa ambayo imekuwa ikiripoti taarifa mbalimbali za Afrika kuhusiana na taarifa ya klabu ya soka ya Simba kuweza kupeleka malalamiko kunako shirikisho la soka barani Afrika. Taarifa ya hapa Tanzania imeripotiwa na waandishi mbalimbali ambao ni nguli, ukimzungumzia Saleh Jembe ambaye ameripoti kwenye blog yake, lakini pia baadhi ya magazeti ya leo Disemba 1 yameweza kuonesha taarifa hii. Inaeleza kwamba licha ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Plateau United, lakini ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amelitaka shirikisho la soka barani Afrika CAF kupitia upya vigezo vilivyotumika kuruhusu mchezo wao huo kuchezwa kwenye dimba la New Jos huko nchini Nigeria. Kiongozi huyo ameweka bayana kuwa uwanja huo ulitumika kwenye mchezo wa awali haujakidhi viwango na vigezo ambavyo vinahitajika na CAF kwa kuchezea mechi za klabu bingwa barani Afrika. Wikendi iliyopita Simba ikiwa ugenini ilibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu hizo zinatarajiwa kurudiana tena wikendi hii jijini Dar es Salaam Disemba 5 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Barbara alisema kwenye kanuni na taratibu za CAF zinaelekeza aina ya uwanja unaotakiwa kupewa leseni ya kuchezewa michezo ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Alieleza kama vile ubao wa kielektroniki kwa ajili ya kuonesha matokeo, lakini pia kuonesha dakika na vitu vingine muhimu ambavyo vinajiri ndani ya uwanja. Akiuzungumzia uwanja huo, Barbara alisema kuna mapungufu mengi sana ambayo uwanja wa Jos ulikuwa nayo na unafanya uweze kukosa sifa ya moja kwa moja ya kupewa leseni ya kutumika katika michezo ya kimataifa. Kanuni za CAF ziko wazi, lazima uwanja uwe na eneo bora la kuchezea, vyumba vya kubadilishia nguo, ubao wa electronic na vitu vingine vingi ambavyo uwanja huu ulivikosa. Sasa CAF inabidi waweke wazi na watuambie ni vigezo gani ambavyo vilitumika hadi kuruhusu na kutoa kibali kwa uwanja wa Jos kutumika katika michezo ya kimataifa, aliongeza CEO huyo mwanadada Barbara Gonzalez. Bao la ushindi la Simba lilifungwa na Clatous Chama dakika ya 53 mara baada ya kupokea pasi ya Luis Jose Miquissone, ambao wote ni nyota wa kigeni ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Naam, na hii ndo taarifa ambayo imeweza kutoka kama nilivyokudokeza hapo awali juu ya malalamiko ambayo klabu ya soka ya Simba Imeweza kuyapeleka kunako shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kama unafuatilia kuhusiana na michuano hii, wakati ambapo Namungo FC wanafuzu kucheza michuano hii, plani yao ya awali ilikuwa ni kutumia uwanja wao wa kumbukumbu ya Majaliwa pale Ruangwa mkoani Lindi kwa ajili ya kuweza kuchezea michuano hii wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani, lakini vigezo hivi ambavyo viliweza kuwekwa na CAF ndivyo ambavyo vililazimisha Namungo kuweza kuachana na uwanja wao wa Majaliwa Stadium na kuweza kusogea kunako uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Kigezo cha kwanza ilikuwa ni kuwepo kwa majukwaa ambayo inaonekana kunako uwanja wa Majaliwa hauna, lakini kigezo kingine ambacho kiliangusha Namungo ni kutokuwepo kwa hiyo electronic board, yani ule tunaita ubao wa matangazo ambao unaweza kuonesha zile live score ambazo zinaendelea pale uwanjani, lakini pia unaweza kuonesha baadhi ya matukio kama jinsi ambavyo ilivyo kunako uwanja wa Taifa, lakini pia uwanja wa Chamazi, hata uwanja wa Uhuru inapatikana live scoreboard kama ile ama tunaita electronic board kwa namna ambavyo CAF walikuwa wameweza kuelekeza. Kwa hiyo na yenyewe ni kitu ambacho kiliwaangusha Namungo FC kuweza kutumia uwanja wao wa Majaliwa Stadium pale Ruangwa mkoani Lindi. Lakini so far katika upande wa Simba ambao walicheza na Plateau United, uwanja wa New Jos Stadium kwa kutizama unaonekana ni uwanja ambao bado uko kwenye ujenzi, bado unaendelea kufanyiwa marekebisho makubwa. Sasa ndo maana CEO wa Simba amejiuliza inakuwaje uwanja ule unatumika kwa kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ili hali vigezo vyake havijaweza kukidhi kutokana na vigezo na masharti ambavyo CAF imeweza kuviweka. Kwanza ametaja hakuna hiyo electronic board kwa ajili ya kuonesha matokeo na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya uwanja. Hiyo ni kitu ambacho ni cha kwanza kilichokosekana kwenye uwanja wa New Jersey Stadium. Lakini pia ameeleza baadhi ya mapungufu mengine kama vyumba vya kubadilishia nguo na maeneo mengine mengine ambayo yanaonekana kama hayakutimia katika uwanja wa New Jersey Stadium ambao Simba walipepetana na Plateau United. Japo Simba walifanikiwa kushinda, lakini ni vitu ambavyo CEO amejiuliza na amewataka CAF waweze kuangalia mara nyingine na kuangalia jinsi gani ambavyo ule uwanja umeruhusiwa ili hali vigezo kama hivyo havikupatikana. Achania mbali na tetesi na taarifa ambazo zilikuwa zinasema figisu wamefanyiwa Simba na vitu vingine kama hivyo, lakini malalamiko ya msingi ambayo Barbara ameyazungumzia ni masuala ambayo yanaonekana, kwa sababu fitna huwa hazionekani, hujuma zile ni chache sana ambazo zinaonekana, kwani huwa zinafanywa kwa namna yake ambayo inaweza kuweza kuonekana kama hawajavunja sheria, lakini ni vitu ambavyo vinaweza kuonekana kwa uchache sana. Lakini vitu kama hivi vya kuqualify kwa uwanja ni vitu ambavyo vinaonekana moja kwa moja, kama hiyo electronic board inaonekana hakuna na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hayo ni malalamiko ya Barbara Gonzalez kwenda kwa shirikisho la mpira barani Afrika CAF waweze kuangalia ni jinsi gani ambavyo viwanja vingine ambavyo pengine Simba ikisonga mbele kwa ajili ya michuano hii ya CAF, basi viwanja vyote ambavyo vinatumika viwe vimefika vigezo ambavyo vimewekwa na shirikisho hilo kwa ajili ya michuano hii ya kimataifa. Otherwise itakuwa sio kitu kizuri kama timu ambayo ina qualify kushiriki michuano hii alafu inatumia uwanja ambao hauna vigezo, ili hali wapinzani wao bado wanatumia viwanja ambavyo vina vigezo, kwa sababu hawa Plateau United wakija Dar es Salaam watakuta bonge la uwanja kwa Mkapa pale, picha ambayo ni standard ya kimataifa, nyasi ambazo ni original, afu pia watakuta hiyo electronic board. Kwa hiyo matukio yote wanaweza kuyashuhudia na vitu vingine kama hivyo, dakika zile wakati ambavyo zinatembea, kwa sababu ilisemekana pia dakika ziliongezwa nyingi sana katika mchezo huu kati ya Simba ambao walikuwa wanakaribishwa na Plateau United. Kwa hiyo yote hiyo ni kwa sababu ya kukosekana hiyo electronic board, na ilikuwa inaonesha kwa watu wote uwanjani kwamba hivi sasa imetembea dakika fulani, zimesalia dakika fulani, lakini electronic board kuto kuonesha pale. Kwa hiyo watu wengi ambao hawafuatilii muda inakuwa ni changamoto kwao kuweza kujua kama mwamuzi alikuwa sahihi kuongeza kiasi hicho cha dakika ama alipuyanga na kujaribu kutafutia wenyeji namna yoyote ya kupata bao angalau la kuwapatia sare. Lakini so far mchezo kamalizika hivyo kwa Simba kupata ushindi wa bao 1-0 na mambo yakawa yameenda kiasi hicho. Nipe komenti yako wewe.
Umesikia makala hii kutokea kwa Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya soka ya Simba, akilalamikia quality ya uwanja wa New Jos Stadium pale nchini Nigeria. Unahisi ni sahihi kwa Barbara kulalamika hivi sasa baada ya mchezo kuwa tayari umekwisha kumalizika, ama angekaa kimya tu wasubirie mchezo wa marudiano?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.